Kwanza kamati imefurahishwa na namna ambavyo miradi inaendelea. Kumbuka kwamba hili eneo mara ya kwanza lilikuwa chini ya mwekezaji kwa muda mrefu sana. Baada ya serikali kuona kwamba hakuna tija eneo hili kuendelea kukaa kwa mwekezaji, serikali ikachukua eneo hili na kukabidhiwa msajili wa hazina. Lakini baadaye msajili wa hazina akawa amewakabidhi TAWA ili waweze kuliendeleza. Kamati imeona na imeshuhudia pasipo na shaka kwamba uwekezaji unafanyika na unafanyika kwa utaratibu ambao unafaa, na ukweli tija ya uwekezaji upo kwa sababu mapato yameanza kuongezeka na tunaamini kwamba yataendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunapongeza kama kamati Wizara ya Maliasili na Utalii kwa usimamizi mzuri wa taasisi hii, lakini pia kwa maelekezo ya bodi ya TAWA ni kwamba management ifanye matayarisho ya kupokea wageni wengi ambao tunategemea kuwapokea kwenye AFCON. Tunatoa rai na tumewasisitiza pia sisi management ya TAWA kuhakikisha kwamba yale matayarisho ambayo yanapaswa kufanyika, kwa sababu eneo hili ni karibu, kwa wageni wengi watafikia jiji la Arusha, wengine labda Kilimanjaro, watapendelea kuja hapa. Wale ambao hawezi kwenda Ngorongoro, Serengeti, Manyara na Tarangire watakuja hapa. Kwa hiyo tuna imani kwamba TAWA watafanya kila wanaloweza usiku na mchana kuhakikisha kwamba kabla mashindano ya AFCON hayajaanza, hapa kuwe na maboresho makubwa zaidi na ubunifu mkubwa zaidi na vivutio vingi vya shughuli nyingi mbalimbali za kitalii ili kuhakikisha kwamba tunapata wageni wengi ambao watatembelea eneo hili.